Hai, karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tena tumepata, naweza nikasema baraka kubwa sana kumpata Elly all the way from Tanzania kuja kuongea na sisi kitu muhimu sana kuhusiana na ugonjwa wa Down syndrome. Kwa hiyo Elly, nitakukaribisha ujiintroduce mwenyewe kwa majina yote kama unavyopenda, utuambie safari yako na utuambie kwanza nini ni Down syndrome na uelezee kadri ambavyo utakavyoweza ili tuweze kuona okay, kwenye hii safari Mungu anataka nini kifanyike kwako na kwa wengine pia. Karibu sana.
Asante sana na Joy. Mi naitwa Elly Kitaly, ni mwanzilishi wa asasi ya kijamii inayoitwa Chadron's Hope Foundation. Mimi ni mama wa watoto wawili, Deron na Chadron, na leo niko nanyi hapa kwa sababu ya mtoto Chadron ambaye amezaliwa na Down syndrome. Na kwa kifupi tu, kwa sababu mimi sio mtaalamu, mmependa kujua Down syndrome ni nini.
Mm.
Kwanza naomba ni kusahihishe kidogo dada Joy.
Mm.
Down syndrome sio ugonjwa.
Okay.
Down syndrome ni hali ambayo inamtokea mtu pale anapokuwa na chromosome ya ziada katika mwili wake.
Okay.
Sasa kawaida mtu hurithi chromosome ambazo zinakuja katika ule mfumo wa DNA. Kwa Kiingereza inakuwa ni rahisi sana kuelezea, ila nitajaribu sana kwa Kiswahili.
Mm.
Yaani sasa anapata 23 kutoka kwa mama na 23 kutoka kwa baba wakati anatungwa.
Mm.
Zinapokutana zinakuwa jumla 46. Lakini sasa kwa mtu mwenye Down syndrome ile chromosome ya 21 inakuwa ina kinakala kingine, kwa hiyo zinakuwa nakala tatu badili ya mbili, haijulikani inaongezekanaje. Hiyo inasababisha mtu awe na Down syndrome.
Mm.
Sasa na unajua watu wanajua biolojia mpaka ile ya 23 inaitwa XYXX ambayo ndio inasema huyu ni mwanaume au mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni genetic condition, yaani ni vitu ambavyo vinatokea katika vinasaba. Kwa hiyo hiyo hali ya Down syndrome wataalamu wanaweza kuelezea vizuri, lakini mimi kama mama nimeelewa namna hiyo. Tunaita hivyo hali ya Down syndrome kwa sababu kuna watu ambao wanaishi na Down syndrome ambao hawaumwi chochote, hawaendi hospitali, wanaishi maisha ya kawaida.
Mm.
Kwa hiyo kwa neno zuri zaidi tunasema ni watu wenye ulemavu na tunali accept hilo, ingawa kuna maneno mengi sana siku hizi, watu wenye mahitaji maalumu, watu walio differently abled, lakini katika Special Olympics walikubali na wakasema kwamba wao wanakuwa wanatambulika kama ni watu wenye ulemavu, ila usimuite mlemavu na pia usimuite, ukiwa unajua jina lake tumia jina lake Chadron, ila usimuite yule mtoto wako mlemavu, haileti maana, kwa sababu humtambui Chadron kama Chadron, unamtambua kwanza yeye katika ile hali yake ya ulemavu.
Mm.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunajaribu kuyasahihisha kama lakini sasa Down syndrome yenyewe, mtu pale tu anapoambiwa kwamba ana Down syndrome, cha kwanza anakuwa ana changamoto za kiafya.
Mm.
Sasa hizo ndio sasa tunaweza kusema magonjwa. Changamoto za kiafya ambazo asilimia karibu 50 wanapata matatizo ya moyo.
Mm.
Halafu kuna wengine wanapata matatizo ya tunaitwa vichochezi, yani thyroid gland.
Mm.
Lakini sasa mtu mwenye thyroid gland anaweza kupewa dawa alafu ina correct, inakuwa iko corrected.
Mm.
Lakini pia kwa watu wenye matatizo wengine wanapata matatizo ya tumbo, alafu kuna wengine wanapata matatizo ya kusikia, kwa hiyo wakati wengine wanafanyiwa correction za operation.
Mm.
Alafu pia ukiangalia kimaumbile wako tofauti, ukiwaangalia wao macho kidogo yanakuwa kama bapa hivi, alafu yale anakuwa amejivuta hivi kidogo, alafu anakuwa bapa, masikio madogo. Wengi wanawatambua kwa kama sura mfanano, kwa sababu wanafanana kidogo, lakini hilo sio neno rasmi la watu wenye Down syndrome, kwa sababu tunajua hata mapacha wanafanana.
Yeah,
Kwa hiyo
Mm.
exactly. Mm.
yes, kwa hiyo kikabisa Down syndrome ni nini?
Yeah.
Mimi kwa Kiswahili bado hatujapata jina rasmi, kwa hiyo tunalitumia kwa sasa Down syndrome kama lilivyo.
Mm. Asante sana.
Mm.
Nimejua yote haya kwa sababu ya kama nilivyoambia mtoto Chadron, na kwa urefu kama ningependa kuelezea kwamba Chadron kwangu alikuja kwa namna ya tofauti. Kwanza naweza kusema kwamba nilipompokea Chadron ile siku ile ile aliyozaliwa, niliambiwa hongera, una mtoto wa kiume mwenye Down syndrome.
Mm.
Sasa kama mama, wakati huo unakuwa unapokea hiyo taarifa, unakuwa hujui Down syndrome ni nini, lakini pia unaona msongo wa mawazo kama mama ambapo ukiwa unapata mtoto, kwamba kuna zile stress unazopitia kama mama ambapo unapokuwa unaenda kujifungua. Sasa kwangu mimi ilikuwa ngumu sana, kwa sababu niliingia kwenye kama depression, naweza kusema depression, kwa sababu nilikuwa nalia sana, najilaumu sana, na hakukuwa na msaada wote nilioletewa baada ya kuambiwa mtoto wako ana Down syndrome, unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo ni kama nilikuwa mwenyewe, yaani nitafute. Na hapo nilipojifungulia kulikuwa hamna mtandao, yaani ni kama wametengeneza mazingira ambayo wagonjwa tusikutane na mitandao, nadhani kwa sababu ya kusearch or something. Kwa hiyo nilikuwa siwezi hata kutafuta kuelewa hii ni nini. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mgumu sana. Yaani nakumbuka kwamba mtu anapokuja kunisalimia pale kuona mtoto, unakuta unajifuta machozi haraka haraka just for kumpa smile, akiondoka tena unarudi unaanza kulia. Na kilio changu kikubwa kilikuwa ni kwamba kwa nini wakati nampata mtoto wangu wa kwanza nilikuwa sijakabidhi maisha yangu kwa Yesu, wala sikuwa na, yaani nilikuwa sio karibu na Mungu kama ambavyo nilivyokuwa nataka, sababu wakati huo nilikuwa nimeshapokea Yesu awe Mwokozi na ni katika maisha yangu.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama nimeokoka alafu ndo nakuwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa nimefanya kosa gani?
Mm.
Nimetenda dhambi wapi? Nimeweka sadaka, sijaweka sadaka wapi? Kwa hiyo na vitu kama hivyo ambavyo nadhani katika mafunzo yetu ya kidini huwa nadhani hatujaongelea sana, kwa sababu pale mtu anapopata changamoto ni kwa sababu amefanya kitu fulani, lakini vingine ni kwa ajili ya kuweka karibu zaidi na Mungu na kukufundisha kitu fulani ambacho labda ulikuwa hukijui kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mimi niliona kwangu ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa niliamua nikasema, unajua sirudi tena mwenyewe, nitaingia kwenye kusali mpaka nijue, yani nipate amani. Roho yangu nilikuwa nataka tu nipate amani ya kujua kwa nini nalipitia hili. Kwa hiyo nilienda nikaingia chumbani, nikamwacha mtoto chumba kingine, nikaingia chumbani mwenyewe, nikaanza kusali. Na nilisali sana, na hapo nikasikia ndani ya moyo wangu unaniambia, Elly, nimekupa mtoto, nimekupa zawadi, unalia.
Mm.
Basi ile sauti mpaka leo ipo kwangu. Kwa hiyo pale pale nikaanza kufanya toba, kwa sababu sasa niliona kwamba kweli hii ni zawadi Mungu aliyonipa, lakini mimi sikuipokea kama zawadi, na hii ni hali ya kawaida kama mwanadamu.
Mm.
Yaani mimi naamini kabisa kwamba hakuna kitu sahihi utakachofanyiwa utaweza kujua kwamba ninge pale pale ninge, sio rahisi. Kikawaida sisi ni wanadamu, sisi ni wadhaifu, kwa hiyo tumepungukiwa neema.
Mm.
Kwa hiyo saa ingine inabidi sasa turudi na kuomba na kumtafuta Mungu tena. Kwa hiyo nilipata amani sana baada ya kusali na kusema nimekupa zawadi unalia. Kwa hiyo nilipokuja kukutana na wiki yangu alipokuja kumuona mtoto, wiki yangu alikuwa amepata changamoto hiyo. Nakumbuka siku ile namwambia na mtoto wangu ana Down syndrome, machozi tu yakaanza kunitoka. Yaliponitoka, yule wiki yangu alinyanyua yule mtoto akamweka juu, akasema, Mungu, ninakuomba unipe na mimi mtoto kama huyu ili na mimi
Mm.
kwa sababu nikaona kama tena naletewa ujumbe ambao niliambiwa nimekupa zawadi, unalia.
Umepokea. Mm.
Lakini nikamwambia tu wiki yangu kwamba napata mtoto, na nashukuru Mungu ile changamoto iliisha na kuja kupata mtoto.
Amen.
Sasa mimi ninachotaka kusema ni kwamba maisha yetu yana changamoto tofauti, yaani lakini katika hizo changamoto tunatakiwa tutafute namna ya kupata amani, kwa sababu ukipata amani ndani ya moyo wako huioni tena kama changamoto, lakini unaiona kama ibada, namna ya kumtukuza Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi Chadron alikuja kama zawadi ambayo siwezi kuielezea, yaani hamna maneno ya kutosha kuelezea. Kwa namshukuru Mungu kwa sababu alinifungulia milango ambayo sijawahi kuifikiria. Yaani nikisema kwamba sehemu ambazo nimepita kwa sababu ya Chadron kuwepo katika maisha yangu siwezi kuwaelezea,
Mm.
Mm.
lakini ninamshukuru Mungu kila siku naona ukuu wake kupitia maisha ya Chadron. Kila
Amen.
Amen.
na kila kitu tunachopitia kina baraka yake. Hii yani unabidi tutafute amani, na utashangaa baada ya muda unaona ile jambo unalopitia baraka yake ni nini, utaiona na utaipata. Kwa hiyo naamini kwamba tutafute amani na tusijilaumu.
Mm.
Yaani kuna ile kwamba watu wanaamini kwamba labda, kwa sababu kuna maneno ambayo huwa nauliza kwamba unaposema watoto wametolewa kafara, nionyeshe mtoto mmoja ambaye ametolewa kafara, niambie yule pale katolewa kafara. Kwa hiyo mimi siamini kwamba kuna watu kweli wanatoa kafara. Kwa sababu hiyo pia ni changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo sisi watoto wenye watu wenye ulemavu, kwamba unalaumiwa kwamba umemtoa mtoto kafara ili upate kitu fulani, ili uwe tajiri, au umelaaniwa, maneno kama hayo ambayo hayana baraka.
Mm.
Lakini hii mimi naamini kwamba yote ni zawadi. Yaani usimlaumu mtu mapito yake hapa duniani, kwa sababu sisi sio Mungu wa kuhukumu, kwa sababu kama Wakristo kwanza hatutakiwi kuhukumu. Kwa hiyo mtu unapomuona anapita katika njia zake zaidi wewe zaidi ya kumhukumu, ni bora ujifunze apate amani katika lile analopitia, kwa sababu hatujui mengi, mengi hatujui.
Mm. Muombee. Mm.
Kwa hiyo mimi nilipolipokea nikaamua sasa nianze kuona wenzangu ambao ni watoto kama mimi wanapitaje, yaani wanacope vipi, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana kuwa na mtoto mwenye ulemavu.
Mm. Mm.
Cha kwanza, kuna tiba za unazotakiwa hizo ambazo tiba utengamao, physiotherapy, occupational therapy, speech therapy, kwa Kiswahili tiba matamshi, mazoezi ya viungo na tiba utengamao. Sasa hivi sorry, sio tiba utengamao, hii ni therapy. Nimesahau neno la Kiswahili, lakini kama wanakufundisha watoto kuzoea mazingira yaliyokuwepo occupational therapy. Kwa sasa hicho kitu wakati mtoto anakuwa, kulikuwa kuna vituo vichache sana vinavyotoa hizo tiba.
Mm.
Kwa hiyo lazima uende mbali kwenda kumpatia hizo tiba, lakini pia asema tuna hizo tiba, hamna hata maelezo yoyote, yani hamna information ya kukuonyesha kwamba unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki, hakuna.
Mm. Mm.
Sasa kujua wenzangu wanapitiaje, kwa hiyo nikaanza kuzunguka, na nilikutana katika mizunguko yangu, nilikutana na mama mmoja alikuwa amempeleka mtoto wake kwenye kituo cha iko ambacho wanafanya mambo ya therapy. Alikuwa tu mdogo tu, kasichana kadogo kabinti, akanifuata akaniambia, dada, hebu naomba uniambie, je, huyu mtoto wangu atapona? Sasa mimi nilipomwangalia yule mtoto nilimwona kama ni mtoto, kwanza alikuwa na miezi 9, bado hajakaa hata hajakaza shingo. Sasa ulemavu huwa ni ulemavu wa aina tofauti. Mimi nilikuwa na kwangu mimi nilikuwa naona kama na mtindio wa ubongo, cerebral palsy, kwa sababu alikuwa bado hata hajakaza shingo na una viungo yani vipo ana changamoto nyingi. Kwa hiyo sasa nikamuuliza, kwa nini unaniuliza mtoto atapona? Akaniambia, dada, mimi nimeachwa na mume wangu na familia yangu nzima wanadhani mimi ni mchawi, including wazazi wake. Kwa hiyo hana mtu yeyote, kabaki yeye na mtoto. Na ukiangalia huyu mtoto anakuhitaji masaa 24 uko mwenyewe.
Mm. Mm.
Mm.
Kile kitu nikimwangalia yule dada, yule dada ndiye aliyenipa motisha kusema sasa lazima nifanye kitu, lazima tuanze kwa namna yoyote kuanza kugusa maisha ya watu wenye ulemavu au na watu wenye ulemavu wenyewe, kwa sababu tunatakiwa tuanze kubadilisha mtazamo kwenye jamii. Watu wako, sababu nikijilinganisha mimi ambaye nina familia yenye upendo ambao wamenizunguka na kunisaidia kwa namna yoyote, kuanzia mume
Mm.
Mm.
wangu hadi ndugu zangu wa karibu, wote wamekuwa wananipa support, wananipa msaada, lakini haijakuwa rahisi. Sasa hebu fikiria yule ambaye hana msaada wowote, anakuwa ana hali gani? Je, kwa uwezo wetu mdogo tunaweza tukafanya nini?
Mm. Mm.
Ndivyo ambavyo Chadron ilianzishwa, kwamba kile ambacho Mungu atatuwezesha basi tuguse maisha ya wengine pia. Kwa hiyo hiyo ndo safari yangu mpaka tumefika hapa, na tunamshukuru Mungu kwamba Huu ni mwaka wetu wa sita wa kazi Children's Hope Foundation, na lakini tulikuwa registered mwaka 2018, ila tulianza kazi mwaka 2017, na kupitia hii kazi tumeona mambo mengi sana, yaani sijui niwaelezaje, kuna mambo mengi ambayo mengine ni ya kufurahisha, mengine ni changamoto, yote yameunganika huko, lakini tumejifunza kwamba inawezekana, ukimwamini Mungu inawezekana kufanya kile Mungu alichokusudia. Kila siku tunazidi kumwomba Mungu atuongoze kufanya lile alilokusudia kupitia Children's Hope Foundation.
Kwa kweli, yani mpaka hapo ulipofikia, kwanza umeongea mambo mengi alafu makubwa, na kikubwa ambacho nimependa zaidi ni ile cha kwanza ambacho yeyote atakayesikia ajue kwamba kwanza ukipata changamoto yote kubwa, badala ya kumlaumu Mungu au ya kulia, ni kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu afu na kutafuta amani, yaani kumwomba Mungu akupe amani. Na nafikiria wewe ulipokuwa umeshapata amani ya moyoni, umeona baada ya kusema umepata amani ndio umeweza hata kuona wengine na kuanza kuwaza kwamba no, nafikiri there is something need to be done, si ndio? Kwa hiyo nafikiri mimi mpaka hapo nimejifunza kwamba kweli, na changamoto inaweza ikawa sio hiyo tu, hiyo ni kubwa sana, kwa sababu unajua kwamba ni mtoto ambaye utakuwa naye for whatever long you don't know. Yani kwa kusema ukweli, hatuwezi kukataa, ni changamoto kubwa, lakini unaona ambavyo wewe Mungu ameigeuza. Kwa hiyo tunaweza kutaka hata anayetusikiliza mwingine ajipe moyo kwamba anaweza kawa anapitia tatizo ambalo anaona ni kubwa, lakini akifuata mfano wako kwa chochote ambacho anaendelea nacho, nafikiri atajifunza zaidi. Rebecca, sijui kama una pointi nyingine ya kuongezea kabla tu muulize swali jingine aendelee kutuelezea.
Mi point yangu ni hiyo hiyo kwamba yani namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kama nilivyosema nilikuona wewe katika channels nyingine ukiongea, I was really inspired, nikasema hey, Mungu akipenda uje kwetu na tunamshukuru Mungu umekuja na umetuambia kuhusu hiyo ni your personal story. Naomba utuelezee hiyo foundation na Chadron Foundation inatoa huduma gani kwa sasa hivi, kwa sababu umetuelezea kwamba mnakutana na changamoto. Je, ni huduma gani ambazo mnawapa watu ambao wana watoto wenye ulemavu?
Sasa Children's Hope Foundation imekuwa ni safari, sawa, kwa sababu tulianza kwa uwezo tulionao, Mungu alituwezesha. Kwa hiyo mwanzoni kwanza tulianza kwa kutoa semina kwa wazazi ili wakubali hali, lakini kutoa na zile zana potofu zote ambazo watakuwa wamepewa kutokana na mazingira tulionayo, ili waweze kuwasapoti watoto wao. Kwa hiyo mwanzoni kabisa tulianza kwa kutoa semina kwa wazazi jinsi ya kumsaidia mtoto na tulitumia wataalamu, na unajua wataalamu hawa ni wachache. Kwa hiyo tunapofanya semina, tunapowaleta pale kwenye hizo sehemu, wanapata nafasi ya kuongea na hao professional therapists, speech therapists, physiotherapists, wote wanapata pale. Kwa hiyo tutaanza kwa namna hiyo. Lakini cha pili, tulikuwa pia tumejikita sana katika kujenga uelewa kuhusu Down syndrome. Watu wengi hawajui Down syndrome ni nini. Kwa hiyo kwanza tulitamani watu waelewe vizuri what Down syndrome ni nini. Kwa hiyo tumekuwa tukishiriki katika vipindi mbalimbali kama vipindi hivi ili kutoa elimu kwa jamii kuhusu Down syndrome, kwa sababu huwezi ukalitatua tatizo ambalo hulijui. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sehemu ambayo tumejikita sana, lakini pia Children's Hope Foundation ina programs kwa ajili ya watoto, na tunazo program za aina mbili. Moja tunaita Chora Ndoto Yako. Chora Ndoto Yako, Draw Your Dream Project ni program ambayo ina sehemu mbili. Cha kwanza ni kuchora, lakini inafundisha watoto wenye ulemavu kuchora, lakini pia inawafundisha music. Kwa hiyo huwa tunaita watoto wanakuja kufanya kuchora na kujifunza mziki hapa bure. Lakini kama mnavyoona hapo nyuma yangu kuna picha. Hizo picha zimefanywa na watu wenye watoto ambao wenye changamoto. Na ya pili, program nyingine ambayo tunaifanya ni ya hiyo ya swimming. Tuna watoto ambao tunawafundisha kuogelea. Kwa hiyo mpaka sasa tuna watoto 18 na tunaendelea kuwasimamia ili waweze kufikia hatua ya juu zaidi, na wanne wamechaguliwa kuwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo tunaona hiyo ni kwamba ni progress ambayo kubwa. Lakini ningependa kuonyesha, sijui kama itaonekana vizuri, Hii ni picha nadhani mnaiona kidogo. Hii ni picha ambayo ilichorwa na mtoto mwenye aliyekuwa na changamoto ya kifafa, intellectual disability, akapata intellectual disability. Ameshindwa kuendelea kimafunzo kwa sababu ya changamoto ya zile elimu yetu inafanya interview na nini, kwa hiyo inawashusha watoto wengine.
Mm.
Lakini ukiangalia kwa kipaji hiki ambacho tunaona hapa
Mm.
Mm.
hivi, hiki ambacho amechora hivi, ukija kukiona kwa karibu ni nzuri sana, vimewekwa pembeni.
Proper art. Mm. Mm.
Kwa hiyo kimoja ambacho tunatamani sisi Chadron Hope Foundation ni kukuza vipaji vya watoto wenye ulemavu wa Down syndrome na ulemavu wa ukuaji wa aina nyingine. Kwa hiyo hizo ni program ambazo tumezifanya, lakini moja ambayo sasa hivi ndio tumefocus zaidi ni kituo. Tuko katika mchakato wa kufungua rehabilitation center na kipo tayari kama hapa nilipo sasa hivi. Ni sehemu ambayo unaweza ukapata mafunzo ya occupational therapist, unaweza ukapata, ukapata tiba za kwa kutumia mtaalamu wa occupational therapist, tuna special education teacher, lakini tunafundisha kuogelea hapa kwenye kituo. Kwa sasa hapa sasa hivi mtazamo wetu ni kufanya mambo yaliyo endelevu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunavifanya hapa katika kituo.
Mm.
Lakini vingine tunachofanya ni huwa tunaenda kuwatembelea wazazi na huwa tunatembelea huko mtaani na tunakutana na changamoto ambazo zinatufanya sisi tujitahidi kufanya kazi zaidi. Kwa mfano, naweza kukwambia kwamba hapa kituoni kulikuwa kuna mama aliyekuja katika hii event ya Chora Ndoto Yako, ana mtoto ambaye ana changamoto, na alipokuja hapa kuomba msaada, tukachukua namba zake vizuri, tukasema tuende tukamtembelee. Lakini tulipoenda kumpigia simu na kuanza kumtafuta ili tuweze kuendelea kujenga mawasiliano na kila kitu, yule mzazi akaanza kusema hana mtoto, anakwepa. Kwa hiyo sasa tukaanza kujiuliza kwa nini mzazi anakwepa? Ukimpigia simu huyo baba anapokea, anakwambia mimi sina mtoto mwenye changamoto. Na kuna siku akampa kabisa simu huyo baba, huyo mtoto, akamwambia mama, akamwambia ongea nao sasa, ongea nao. Yaani ni kama anakuwa anamthreat hata ile kwamba yule mama, kwa hiyo akashindwa hata kuongea na sisi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaendelea kwamba kuna watu bado wanakuwa wanaficha watoto kupata hizi
Mm.
Mm.
huduma. Kwa hiyo ni muhimu sana kama jamii tuungane pamoja ili tuweze kuwasaidia watoto, kwa sababu hawa watoto wana vipaji ambavyo wengi hatujavijua bado.
Mm.
Kwa mfano, nitatamani hii picha ningekuwa na uwezo wa kupost mahali nikaiona kabisa, nipigie picha nikaiweka, nikaona ambayo imewekwa hapa.
Mm.
Lakini ningeona hao waogeleaji, watu wengi hawajui kuogelea, lakini ningeona hao waogeleaji ambao sasa hivi tunao wanaingia kwenye swimming pool na wanamaliza 25 meters na wanarudi hata mpaka 100 meters.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo ni sisi ndoto yetu kama Children's Hope Foundation ni kuhakikisha kwamba mtu mwenye Down syndrome na watu wenye ulemavu wa aina nyingine wanajumuishwa kwa jamii, katika jamii wanajumuishwa na wanajengewa mazingira ambayo yatawasaidia baadaye waweze kutoa mchango ambao utasaidia kukuza taifa letu, na inawezekana.
Inawezekana kabisa. Mm.
Inawezekana. Na hongera sana. Nafikiri kama ulivyoanza kwa kusema mwanzo kabisa, kama kuwarudisha watu nyuma kidogo, kwamba wengi wanakuwa wanashindwa kuwatoa watoto au kutaka kuwasaidia watoto, nafikiri kwa ajili ya imani za kichawi, kwamba imani za kurogana, labda jirani ameniroga au mzazi amemtoa mtoto kafara.
Mm. Imani potofu.
Ni kweli tunaweza kusema kwamba hatuwezi kukataa kusema kuna vitu vya kichawi vinaendelea ulimwenguni, kwa sababu uchawi hata kwenye Biblia umeandikwa, lakini ninafikiria watu wasiweke hiyo tu kwa kufikiria kwamba hiyo ndio sababu, na kwa sababu hata kama hiyo ingekuwa ni sababu, bado tunaamini basi Mungu anaweza na Mungu anaweza kubadilisha chochote, na ndio maana mtoto anaweza akafundishwa. Ninaamini kabisa kwamba kwa vile unamjua Mungu, unapokuwa unawaombea, hata kama unakuwa unasema tu kwamba naombea kituo changu watoto wapate kupona, najua Mungu ana nini, anaendelea kuwabadilisha na kuwatengeneza na kuwasaidia mpaka hivyo ambavyo unasema wengine wanaweza kuchora kama hivyo, wengine wanaweza kuogelea. Ni vitu ambavyo nafikiri kila mzazi au kila mtu ambaye anaweza akasikia au akasikiliza clip hii aweze kuwaambia hata ndugu zake walioko nyumbani au Tanzania, ili waweze kutafuta msaada, ambako wewe kwa vile una mtoto ambaye sijui ana miaka mingapi, hata tukuuliza, nimesahau kuuliza hiyo, kwamba wewe una mtoto ambaye umekuwa naye ya katika kipindi hiki, nafikiri una very good experience ya kuweza kuongea na mtu. Maanake mara nyingine unajua tunasema kwamba okay, uwe professional, uwe nini, lakini mimi nimejifunza kitu kwamba ukiwa unaishi na kitu wewe au ukiwa mgonjwa wa kitu wewe, unaweza ukakuta unakuwa specialist wa hicho kitu kuliko hata yule aliyekisomea shuleni, kwa sababu wewe you live with the situation. Kwa hiyo ukituambia kwamba mtoto sijui ana umri gani, ili hata mtu anayesikia aweze kujipa moyo kuliko kupata wasiwasi.
Yes. Ndiyo kabisa. Chadron yeye ana miaka 9, lakini sio tu kwamba Chadron, unajua watu tunaongelea hapa Down syndrome, ila alipofika miaka 3 alijulikana na usonji, kwa hiyo ana autism pia.
9.
Yeye sasa yuko na miaka 9, lakini hajaweza kujenga mawasiliano, kwa hiyo tunamuita non-verbal, yani haongei wala hawasiliani.
Okay. Mm.
Lakini kwa miaka hiyo 9 kwa kuweka, kwa sababu mimi nasema lazima uweke nguvu ya how can I say, kuweka nguvu katika kufikia ile hatua ulionayo, kwa sababu
Mm.
nijaribu kurekebisha mahali. Watu wengi tunataka tufanye maombi alafu tuone miujiza bila kufanyia kazi, lakini Mungu alitupa mwili, alitupa roho. Unajua maombi yako katika ulimwengu wa kiroho, kwa imani yangu kwamba tunaanza kujenga yale katika ulimwengu wa kiroho, lakini ni muhimu kuyajenga pia katika ulimwengu wa kimwili. Ndio maana tunasali na tunakula, hatusali tu peke yake.
Kabisa.
Sasa watoto ni hivyo hivyo, unamwombea mtoto wako afikie hatua fulani, na kama mapenzi ya Mungu, na umeshaikubali hali, yaani ukishaikubali ile hali.
Mm.
Kwangu mimi kwa mfano, mtoto wangu si bado hajaongea, hainisumbui kwamba haongei sana, lakini kuna namna ambavyo tunaweza kuzifanya kazi, tumezifanyia kazi kiasi kwamba Chadron kumwambia go susu, ataenda chooni, atavua nguo yake, atakojoa.
Mm.
Au ukimwambia Chadron kula, atanyanyua, atakula, lakini hakuna mtu anayejua kwamba huko mwanzoni kabla sijamwambia Chadron kula, ilikuwa namshikisha mkono kabisa hivi na mkono wangu na chota, tunatoka vingine vinaenda chini, vingine vinabaki kwenye kijiko, unapeleka mdomoni mwenyewe.
Mm. Mm.
Tukaanza polepole mpaka ikafika mahali unaweka nusu, unapeleka tu nusu, alafu unamalizia mpaka sasa na nini anachota mwenyewe. Sasa ile ni mimi, ni effort ambayo mimi sasa tunaifanya wenyewe wawili, lakini nilimwomba Mungu na niliweka kabisa kwenye Mom's Prayer, kwa sababu sisi tuna nguvu ya Mom's Prayer shuleni kwa mtoto wangu mkubwa.
Mm.
Nikasema kabisa, naomba Mungu mtoto wangu aweze kujua kula, naomba Mungu mtoto wangu aweze kujua kwenda chooni mwenyewe.
Mm.
Niliandika hiyo, lakini baada ya kuziombea nikazifanyia kazi.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni muhimu watu pia kujua hiyo kwamba inawezekana kumfikisha mtoto wako katika ile hatua. Weka malengo mafupi, muombe Mungu, lakini na wewe weka jitihada. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pili, Chadron pamoja na kwamba yeye haongei, ni mwogeleaji mzuri sana, anaogelea 25 meters na yeye anaweza kukaa kwenye maji muda mrefu. Kuna wakati walikuwa wanajaribu kumwangalia how long can they record Chadron akiwa anaogelea, mpaka aende akaombe support, yani atoke ndani ya maji arudi kwenye ile sehemu ya kujishikilia, maana mtu kutoka unajishikilia kule pembeni.
Mm.
Hawakuweza kufika yani mpaka dakika 5 mtoto bado alikuwa anacheza ndani ya maji. Ni kwa sababu ameleta tekniki ya kurelax ndani ya maji ambayo inamfanya tu anakwenda juu anakwenda chini mpaka uende ukamsogeze umwambie sogea pembeni mwenyewe, kwa sababu ile communication haipo. Kwa hiyo lakini tulifikiaje hapo? Chadron alikuwa anaogelea mara tatu kwa wiki kwa karibu miaka 2, na huoni hiyo kwamba anaogelea, ila tuliweka effort kwa sababu tulimwona akiingia kwenye yale maji anacheka sana.
Mm.
Mm.
Sasa niliamua kumweka ndani tu kwa sababu tu akae ndani, nisingekaa nijue kama anajua kuogelea, angeweza kujifunza kuogelea.
Mm.
Kwa hiyo nilicapitalize kwenye kile anachofurahia. Lakini kuna watoto hapa ambao wanakuja, yaani ukimuona mtoto tunaondoka hatujui amejifunza nini, lakini akiona tu gari hili yako, ile smile unasema anacheka mpaka yaani anajaribu kucommunicate kukuambia kwamba asante kwa kunipa nafasi ya kunielimisha na mimi nikufanye kitu, unakiona kabisa anaongea na wewe.
Mm. Okay. Mm.
Lakini sasa watu wengi hatunataka tuone matokeo tunayotaka sisi.
Mm.
Mimi nasema matokeo sisi, lakini hatutaki kuyaona matokeo ambayo Mungu anataka yeye.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mungu ndiye amekusudia Chadron labda asiongee au atakuja kuongea mbeleni, mimi sijamwachia Mungu. Lakini yale ambayo Mungu tayari ameshamtendea, hata liwe dogo kiasi gani, Natakiwa kila siku nimtukuze Mungu, nimshukuru Mungu na kueni kila kitu, sifa, heshima zote zipewe yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyeniwezesha kufika maeneo aliyofikia.
Mm. Amen.
Kwa hiyo kwangu mimi natamani sana tusijikite sana kwenye, unajua dunia ya kufanya uangalie vitu kwa makubwa kwamba nikifika hapa ndo nimefanikiwa, lakini kuna vidogo sana ambavyo vinakufanya ushukuru Mungu.
Mm.
Yaani kwanza kuamka asubuhi ukiwa una afya ni jambo kubwa sana la kumshukuru Mungu.
Mungu.
Na mimi ndio maana naambia Chadron kanifanya niwe karibu na Mungu. Amekuja kunipa maisha ya ushuhuda tofauti.
Amen.
Chadron ukienda chumbani kwake asubuhi akikuona, cha kwanza kabisa ana smile. Tena kuna siku anacheka mpaka anakaukiwa. Mimi
Mm.
Mm.
kwangu ni kwamba sala ya kusema nakushukuru Mungu nimeamka salama. Nafikiria nataka kununua gari, nafikiria nataka kununua nyumba, sio nataka kuwa wa kwanza shuleni.
Mm.
No, he is just happy.
Mm.
Nimeamka, nashukuru Mungu umenipa mtu wa kunisaidia na anatuonyesha asante bila maneno.
Mm.
Kabisa.
Sasa unapomwona Chadron ukimwekea nyimbo za Mungu anacheza kabisa, unamuona hivi ana swing, anafanya nini, unamuona kabisa anamtukuza Mungu, na wala sio kwamba eti unasubiri mpaka ufanyie kitu fulani ndio uone kwamba kuna haja ya kumtukuza Mungu na
Shukuru Mungu.
Mshukuru Mungu.
Mm.
yaani haya maisha. Na ndio maana nasema mimi huyu mtoto amekuja kunibadilisha sana mtazamo kuhusu mambo ya imani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo na najaribu kama tulivyokuwa tumeanza kwamba wazazi wengine wajifunze kupitia maisha yangu. Mimi nimeamua kuweka wazi kabisa kuelezea maisha yetu, na natamani kwamba niwaguse wazazi wengi waweze kujikita katika kuwasaidia watoto wao, lakini kutafuta imani, kwa sababu mzazi usipopokea hili, yaani utakuwa kwanza unakuwa ni mtu wa kulaumu watu, yaani kama
Mm.
Mm.
utamlaumu daktari, utamlaumu mwalimu, kama kitu kikifanyika kidogo tu utamlaumu fulani. Lakini ukiangalia hata kwa watoto wa kawaida kuna changamoto zinawapitiaga, haziwezi kuwa watoto ni tofauti, umeelewa?
Mm.
Mwalimu mtoto akaenda shule akafanya chochote kule shuleni ambaye ndio kawaida, ni part of life.
Mm.
Kwa hiyo kikitokea kwa huyu mtoto mwingine, yani tusikapitalize kwa sababu mtoto wangu ni mwenye ulemavu, sijui nini, unaweza yaani you dwell on, how can I say, unakaa muda mrefu kunung'unika zaidi ya kukaa muda mrefu kumsaidia mtoto afikie hatua yake na kumsaidia kujenga mazingira ambayo yataweza kumwezesha kuishi hata na wewe ambapo utakuwa haupo, kwa sababu that is a place ambayo kwa kweli Tanzania tuko nyuma sana.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Tunapo mimi ni mkubwa kuliko Chadron, sijui Mungu atampa maisha ya miaka mingapi. Nitakapoondoka mtoto wangu anakaa kwenye mfumo gani?
Mm.
Eti wamefikiria sana na wametengeneza mifumo inayoeleweka. Kwa sasa mimi baada ya kukaa na kunung'unika Chadron sijui hajafanyiwa hiki hajafanyiwa nini, ninajiuliza mimi kama mimi nitaweza kusaidia vipi, sio tu Chadron peke yake, na watoto wengine waingie katika mfumo ambao utawasaidia na wenyewe kuishi maisha ya haki ambayo yana utu, sio kwamba mtoto akishaondoka na mtoto tena anaishi maisha yasiyo na utu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini kabisa haya yote yanawezekana na Mungu atuwezeshe kufikia hayo.
Mm.
Amen.
Unajua Elly, hamna kitu ambacho kimeniinspire kwako kama ambacho kiukweli ndivyo ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo ambacho anataka. Yesu kabla hajaondoka katika kitabu cha Yohana 13 alipokuwa anawaosha wale wengine miguu, akawa anawaambia kwamba mfanye hivi nyinyi kwa nyinyi, na yule ambaye anajiona mkubwa ndo ambaye anatakiwa waoshe mguu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatufundisha sisi ku save others. Umeniona eh? Kwa hapa ninachokiona kwamba kupitia Chadron Mungu kweli amekupitisha kwenye njia ambayo you can save others, kwa sababu sisi wanadamu kusema ukweli ni watu selfish sana, yaani karibu kila kitu inakuwa is about me, lakini nakuona jinsi ambavyo maisha ya Chadron yamekufanya kwamba sasa hivi badala ya kufanya ile kazi yako ya 9-5, kwa watu ambao hawamjui Elly, mimi namjua Elly toka kakiwa kabinti kadogo sana, alikuja hapa Manchester kuja kusoma. Umeona? Kwa hiyo na wakati huo tulikuwa tunafanana fanana, watu wengi tulikuwa tukienda mahali wanafikiria mimi na yeye ndo mtu na mama yake mdogo. Yes, alikuwa mdogo. Mm-hmm. Sasa unajua ni engineer huyu tena electronics engineer, akili mbamba, umeona, na alikuwa na kazi nzuri sana, lakini alivyompata Chadron hivyo vyote vikawa Akaviweka pembeni, yuko willing to save others. Mungu akubariki sana. Na kweli kama neno la Mungu, mimi naamini neno la Mungu ni kwamba unapoanza kusave others una find your purpose, and this is your purpose.
Mm.
This is what God created you for. Unajua saa nyingine tunaweza tukafikia Mungu kaniumba ili niwe engineer, niwe daktari, niwe nini. All that is good, but there is more. Even kwenye huo uinjinia wako there is more. Kama wewe nachokiona kikubwa kwako, ile knowledge uliyoipata kule, zile skills analysis nini, ndo ambayo inakuwezesha sasa hivi kuifanya hii kazi kwa mapana yake, kwa sababu usingekuwa umeenda shule kwa kiasi ambacho umeenda, kuna changamoto ambazo ulikuwa ungekutana nazo zingekuwa zinakukwamisha, lakini as an engineer, umejua tena mainjinia mnafungua hiki mnafungunywa hiki, unauliza, you are using the same skills.
Mm.
Mungu wetu ni Mungu wa
Ni kweli kabisa. Yani right on point, kwa sababu nasema sisi maengineer tumefundishwa kutafuta solution, na hapa nachotafuta ni kutafuta solution ambayo itasaidia watoto kuja kufikia mahali pengine, lakini namshukuru Mungu, yeye ndiye amenichagulia njia hii na ndiye aliyeniwezesha.
Yes.
Yani siwezi kusema chochote, ni Mungu tu ndiye aliyenifikisha.
Mm.
Kwa namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika hapa.
Amen. Kwa hiyo kwa wengine labda ambao wako Dar es Salaam, sijui ungependa kuwaambia wanakupata wapi au wanakupata vipi, au kama ni huduma unatoa, je, wanalipia au ni free? Kwa sababu wengine wanaweza wakawa wanaogopa tu kwa kufikiria labda nitafanyaje au unaelewa eh? Kwa hiyo labda uwaambie kidogo kwamba mko wapi, mnafanyaje huduma zako na unasaidiaje kwa watakaoweza kukutafuta wakutafute.
Sawa sawa. Sasa kwanza kabisa njia rahisi ya kupata sisi ni kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu najua watu wengi wako katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukienda kwenye Instagram kuna jina inaitwa Chadron Foundation, Twitter tuko Chadron Foundation, Facebook Chadron Foundation. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tunapata kirahisi. Lakini kwa physical tuko hapa Basihaya Bunju, ni maeneo ya karibu na sehemu inaitwa Elsewhere Park. Kwa hiyo tuko hapa, wakija tunakuwepo hapa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 mpaka saa 10 kamili. Tuko hapa wanaweza kutufikia. Na namba zetu ni 0784, samahani, 0783784035. Nitairudia tena 0784, samahani nimekosea tena, 0783784035.
Pole, pole.
Namba ngumu kidogo, lakini ndio hiyo hiyo ndio namba zetu za simu. Na hata wakitupigia simu tutaweza kuongea nao. Lakini kuhusu gharama, hapa kituo tumejaribu kutengeneza gharama za chini kabisa, kwa sababu tuna temu nne katika kituo chetu na tunachaji 650,000 kwa temu. Kwa hiyo mtu yoyote anayeweza kufika hapo anakaribishwa. Lakini sio tu hivyo, kituo tulikitengeneza katika mazingira mengine, kwa sababu sijaangalia tu kwa watu ambao wana uwezo wa kulipa. Tukiwa tuna watoto wanne, mtoto mmoja anaweza kuja bure, atakuwa kwa gharama hii sio bure, bali shilingi 50,000 kama kuchangia. Na tunajifunza kuweka hiyo gharama ili kuweza kujenga mwendelezo, kwa sababu kitu chochote kinatakiwa kuwe kina mwendelezo, wataalamu walipwe na pia tuweze kufanya research zaidi ili tuweze kufanya vitu ambavyo vina mwendelezo.
Mm.
Kwa hiyo kwetu sisi hapa tukiwa tuna watoto wanne, mmoja anakuja kwa shilingi 50,000 kwa mwezi, hao wanne wanakuwa na 650,000.
Mm.
Tulikuwa tunatamani tufanye bure kabisa, lakini vile vya bure vingi ambavyo tukivifanyia assessment huwaga vinakuwa vigumu kuwa na mwendelezo, haswa pale tukikuwa.
Mm.
Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba sisi ambao kuhakikisha kwamba wale ambao wana uwezo wa kulipia basi kwa kulipia kwao waweze kuwagusa wengine ambao bado wana changamoto, lakini tunawawezesha pia wamama wenye watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo tuna mipango na mikakati ya kuwawezesha kimaisha ili waweze kujikimu katika maisha yao. Kwa hiyo huwa tuna program huwa tunazitangaza kama Economic Empowerment Program, program za kuwawezesha wamama waweze kujitegemea. Kwa hiyo tunapozitangaza zile program zinakuwa bure. Kwa hiyo ni vizuri wazazi waje ili waweze kujifunza kupata kujipatia fedha ili waweze kukimu gharama za maisha yao.
Kwa hiyo nadhani kwa kifupi ni hivyo, lakini kama watu wangependa kujua zaidi waende kwenye mitandao yetu ya jamii, wakituandikia sisi tutawajibu.
Sawa kabisa. Basi Mungu akubariki sana na hongera kwa kazi nzuri, kwa sababu ni kazi ngumu, lakini unavyoiongea inaonekana kama inakuwa nyepesi. Kwa hiyo hongera sana, na Mungu aendelee kukubariki na Mungu aendelee kukutumia wewe kusaidia wengine. Mungu akubariki.
Amen. Amen. Amen.
Nashukuru sana, na mimi naomba niwashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuwepo kwenye kipindi chenu. Mmenibariki sana. Huwa naamini kabisa Mungu ana kusudi katika kila jambo, na naamini amekusudia siku hii tukutane wote. Kwa hiyo nashukuru sana dada Rebecca na dada Joy kwa kunipa nafasi ya kuja kuongea nanyi.
Sawa.
Asante sana.
Amen. Tunashukuru sana sana sana, na kama kawaida yetu watazamaji wetu tunaomba msisahau kusubscribe, kushare. Najua ujumbe wa leo utawagusa watu wengi sana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu naamini kila mmoja wetu unaweza kuwa na mtu ambaye anahitaji kusikia hii, kujifunza hili. Na vile vile kama kuna yani, tunajua watu ambao labda bado wanaficha watoto, kama tulivyopewa namba na nini tunaomba mziangalie hizo namba na kuwa encourage wengine waweze kuwatoa watoto. Msaada upo kwa kweli, na kama Elly alivyozungumzia ni Mungu kwanza. Mungu ndo ambaye atuwezeshi na tunaamini Mungu yupo kutusaidia wote. Basi msisahau wapendwa, kusubscribe, kushare na kulike. Mungu awabariki sana.
Amen.